للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Dunia imedharau haya mambo. Walipodharau haya mambo, matokeo yake leo hii tunalia na magonjwa mbalimbali. Sheikh amezungumza watu wanagandisha damu, wanakula na vitunguu na nini na nini. Lakini kuna watu wanafyonza kabisa, mnyama anamtoboa tu namna hii, alafu akakaa anakunywa ile damu moja kwa moja kama maziwa
Kama maziwa vile.
Bali anania kwamba akifyonza ile damu ndo ametoa maradhi yako wewe.
kabisa.
Kuku hamchinji kwa kisu, hamchinja kwa meno.
Lakini
Amekuja mganga wa leo aliyekuja kiboko, yule kuku kamkanyaga na meno, akamia damu.
wengine subhanallah, subhanallah.
Ya subhanallah.
Sasa kitu ambacho nataka tuzungumze, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhillu lahumu tayyibati wa yuharimu alaihim, kila kizuri Mwenyezi Mungu anatuhalalishia na kila kile kibaya anatuharamishia.
Alkhabaith.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia kipindi chako cha Albayinat ambaye kinakukujia katika wakati kama huu, na leo biidhnillahi taala, ikiwa tumekuwa ni mwendelezo wa tafsiri ya Suratul Maida na tulisimama katika aya ya 3, na biidhnillahi taala leo tutamalizia na kuweza kuendelea katika eneo ambalo tulisimama katika kipindi kilichopita, nao ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hizi aya ukizitafutia munasaba na kuangalia baina ya aya ya kwanza na ya pili na ya tatu ambayo tunaisoma, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake kwamba yale ambayo yamepita katika kuzungumzia wanyama ambao ni ya haramu, hiyo ni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii aya ina tukio na ni katika aya ambazo zinajulikana mpaka siku na zinajulikana mpaka mwaka, zinajulikana mpaka katika kukisia ule muda. Ni aya ambayo wanaochuoni waliokuwa wamebobea kwenye tafsiri wanasema hii aya ni mujma, kwamba imeshuka, ilikuwa ni siku ya Jumaa, nimekamilisha dini yenu, dini ya Uislamu. Aya hii kushuka kwake, wanasema baadhi ya ulama kwamba walikuwa na mtazamo mbalimbali baadhi ya masahabi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mojawapo ni ikiwa ni Umar al-Khattab. Alifurahi sana kwamba ile dini yetu ambayo ilikuwa tukichukua mafunzo kila siku leo imekamilika. Na Abu Bakari yeye alikuitazama katika upande wa pili akiwa na huzuni kwamba baada ya kukamilika basi itakuwa ni mapungufu atakayokuwa yamejitokeza. Ala kulli hal, kila mmoja aliangalia katika upande tofauti tofauti katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na omba nipitie tafsiri ya juu alafu tuweze kubobea kuangalia yale ya ndani ambayo yatakuwa yamesheheni katika hii aya. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo Mungu akiwa katika viwanja vya Arafa ikiwa ni siku ya Jumua, Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na leo nimekamilisha neema zangu. Hii aya inaonyesha huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Waraditu lakum lislama dina, na leo nimeridhia kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya Allah ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia. Kisha aya zikarudi, na hapa ndo unaona subhanahu, wakati mwingine unaona kama kuna kipande kimeingia, ukitafutia munasaba inahitaji tadabbur ya maana ya Qur'an. Faman idhtur, idtirar, mtu ambaye amesongeka na jambo ambalo hana budi, imetokea dharura ambayo kwamba ni lazima aweze kula hivi ambavyo vimetajwa, bimaana anakuwa katika hali ya njaa kubwa sana.
Wadharurat almahdhurat.
Ahsante. Aidha vile vile tuqaddaru biqadariha.
Naam.
Ahsante. Faman ittara fi makhmas, yani mtu amefikia katika hali utumbo wake hauna kitu, utumbo wa chakula hauna chochote.
Mm. Mm.
Kashikwa na msare.
Mm.
Yani msare ni ile njaa ambayo mtu atakuzimia, hawezi atetemeka, ghaira mutajani fil ithmi, lakini si afanya vile kwa sababu ndiye kazi yake kula
Mm. Mm.
Anapenda hivyo.
kitimoto.
Ahsante, ahsante.
Mm.
Kama ilikuwa toke hapo ala kitimoto taa kila pale apata madhambi hivyo.
Je, kwa hiyo
Au kazi yake nkula nyama mfu, au kula sijui ambaye limetajwa jina jengine kwenye kuchinja, au haikuchinjwa kwa ajili ya Allah. Sasa iwe fi makhmasatin ghaira mutajani fil ithm,
ghaira mutajani fil ithmi, maana sio tabia yake na wala sio kwamba anakusudia kufanya vile madhambi.
ya kuzama kwenye madhambi yale.
Allah akamalizia katika hii aya, fa inna Allah ghafurur rahim.
Fa inna Allaha ghafurur rahim. Naam,
Na hapa Allah kulikuwa na hikma gani amalizie na majina ya huruma?
Mm.
Yani baada ya huyu mtu kufanya, alafu ameruhusiwa, lakini pamoja na hivyo Allah akamfungulia mlango wa kumuonea huruma, ghafurur rahim.
Mm. Mm.
Wanaochuoni kila mmoja amekuja katika kutoa rai tofauti tofauti. Kuna waliosema kwamba ghafurur rahim, kwamba Allah ni mwenye huruma na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, kwa sababu inawezekana kutokana na ile njaa, japo hakusudii kufanya madhambi, lakini ile tamu atakayoihisi hajakusudia, lakini ile ladha anayoipata, yani kama vile isije ikampelekea akapitiliza vile alivyokuwa ameambiwa na sheria yale.
Mm. Mm.
pia katika makasidi sharia kwamba hifdhu nafsi, yani Allah ameihurumia mpaka nafsi yataka kufa, basi isiuliwe kwa sababu ya njaa katika vitu ambavyo ameviharamisha.
Tumefahamiana? Naam. Ahsante.
Sababu katika makasidi sharia al-khams basi hifdhu nafsi.
Moja hapo ni kuhafadhu nafsi. Vile vile katika baadhi ya akwali za ulama katika kuzungumzia mtu amekuwa katika hali ya iftirar, amekuta kuna chakula cha halali asli, lakini sio cha kwake, alafu akakuta kuna mnyama ambaye ameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ale hichi kitu ambacho ni cha halali, kama ni shamba la mtu kuna matunda ale hapa, au ale huyu mnyama ambaye Mwenyezi Mungu amemharamisha katika asili yake?
Bali kuna ambaye ni mnyama ni haramu ittifaq ala hurmatihi, na mwingine mukhtalafun fihi.
Naam,
Kwa hiyo hawezi kula ule wa haramu moja kwa moja. Anyile huyu
ambaye ni mukhtalafu, ambaye ni
amekufa kama ni mbwa, na kule kuna kicheche.
Mm.
Kicheche ikhtulifa fihi, kuna wengine sema haliwa, wengine haliwi, au si bora ale kicheche kule kula mbwa,
naam,
Mm.
ingawa wote maiti.
ambaye huyu ni ijmaa kwamba huyu hafai. Asante. Naam, takriban naomba tufanye itlali katika hichi
Au kuna nguruwe na mbwa, basi afadhali ale mbwa kuliko nguruwe, kwa sababu hurmati ya nguruwe ni nzito sana.
Ni kubwa.
kweli.
Mm.
Na vile vile kuna masala, yani mtu katika jangwa anakuwa katika hali ya iftirar, ale abebe au ale tu.
Mm.
Akula tu kubeba ni mbele kwa mbele hiyo.
Ha? Sasa sababu
Utabe wewe umeambiwa ukiwa una makhmaswa ustiri ramakatal juu, njaa ishaondoka, na yule aliyekuletea ile stara ni Allah.
makhmasa. Naam. Naam.
Nenda hivyo hivyo
Kwa leo niingie kwenye jangwa tena.
pale, ukishakula umepata nguvu, nenda zako huko.
Niingie kwenye
We nenda zako tena safari huko mbele tena, kitakachotokea sio kwamba unajiua, atakuletea Allah cha dharura au cha halali.
Jade. Tukiingia katika aya ya 4 ambayo Hapa kama vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam.
Maana isije kawa katika kule kubeba umejisikia tamu, ukatoka kwenye dharura ukasema nina nyama yangu ile ngaa, lakini niliruhusiwa.
Ala kulli hali, katika masala hayo wanachuoni na maakwali mbalimbali, na takriban ndugu yangu mtazamaji, mtu akiwa katika hali ya dharura anakadiriwa na sheria kumpa nafasi, na kama alivyosema shekhe wangu hapa kwamba masala ya mnyama ambaye ni mukhtalafun fi hurmati na mwingine ambaye ni ambao ittafaqa ulama ala hurmati, basi yuyu wamefikiana wanachuoni ni haramu mutlaqa, huyu wamekhtalifiana, basi ni bora ule huyu ambaye watu wanachuoni wamekhtalifiana, isipokuwa wamekuja katika kitu ambacho ni halali katika asili yake, sio cha kwako, na kingine ni haramu, Allah amekiharamisha, akasema ni bora ule kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, kwa sababu vitu vya Allah vimejengewa na huruma na vitu vya watu vimejengwa na ukatili na roho mbaya. Kwa hiyo ni afadhali utafute kile kitu ambacho ni cha Allah ambacho amekuharamishia, lakini kwako ni halali, ambayo katika siku.
Qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih tuallimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum.
Naam. Na hapa tutaingia kuzungumzia mbwa jahil na mbwa alim. Naam.
Kwa umuhimu wa ilmu kwamba hata mnyama pia kumbe akiwa na ilmu ana ubora.
Naam. Sheikh, hapa pana masala mengi sana, naomba tukupe fursa tufungue alafu tuweze kuchangia.
Fursa ya kwanza tutasema hii sura moja katika inayoeleza unajua Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha nguruwe, na katika mnyama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemharamisha ni mbwa, na akawatuma maswahaba kwamba waingie katika mji wa Madina, mbwa yote wamuue. Sasa katika yanayosemwa kwenye aya hizi, baadhi ya wazee waliokuwa na mbwa wakasema, lakini sisi twafaidika nao, hata mbwa wangu asema amri kutoka kwa Mtume kwamba wauliwe. Sasa wakajiuliza, sasa kilicho halali ni nini? Kama huyu mnyama pia mbwa ameambiwa auliwe na sisi tunamtumia kwenye manufaa. Sasa Allah akamletea taarifa Mtume, yasalunaka madha uhilla lahum, watakuuliza basi ni kipi kilicho halali kwenu.
Uhilla lahum. Naam.
Uhilla lahum, kilicho halali kwao. Qul uhilla lakum at-tayyibat, bihalalishiwa vile vya halali. Wama allamtum min aljawarih, na katika vile ambavyo mmevipa ilmu hivi katika vinyama vinavyowinda.
Vinavyowinda.
Na ilmu hii ni ilmu ya mazingira tu, sio kwamba ni ilmu ya dini kwamba ilmu ya mazingira pia ina maana. Kuwa sisi tuna madaktari ni kitu, ni wajibu, ni ibada kwetu, ni fardhu kifaya, au sivyo? Kuwe tuna watu marubani katika ilmu vile vile, kuwe watu wanaojua mambo ya biashara ni ilmu. Sasa ikiwa mbwa katika hiyo ilmu yenyewe, idha sursila
Anakwenda.
Sasa.
anakwenda, istarsala, akitumwa anakwenda, wa idha du'iya stajaba, akiitwa ha bobi bobi njoo, anakuja ya sha. Sasa anakwenda. Ila kwenye Uislamu unalinda sana akida, kile kinachokwenda kushikwa na kile unachokiwinda au kile unachokiwinda, basi lazima upige bismillah, wadhkuru smallahi alayhi, tajeni jina la Allah. Na yule mbwa kwambia asha bismillah. Sasa akikamata akikuletea asile yeye mwenyewe, basi hata kama yule mnyama atakufa kwenye mdomo wake ni halali, kwa sababu yeye amemtoboa kwa chonge na umetaja bismillah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Adi ibn Hatim, idha arsalta kalbaka almuallam wa dhakarta isma Allahi alayhi faqul, ukimtuma mbwa wako aliyofundishwa na ukataja jina la Allah basi kula.
Fakul.
Na pia hapa inaonekana umuhimu wa ilmu.
Jazakallah.
Hata mbwa pia alipewa ilmu ni tofauti na jimbwa ambalo mjijingajinga,
Na mbwa mjinga, mambwa koko hao.
mbwa koko ambaye akishika hakubaliki.
Mashaallah, jazakallah khaira.
Subhanallah.
Sheikh, tuchukue mapumziko mafupi kisha. Ndugu yangu mtazamaji, hapa hizi aya zinazungumzia hukumu za wale watu ambao wanaofuga mbwa, na tutazungumzia hukumu za mbwa kwa ujumla, lakini mbwa huyu ambaye ni muallam, bi maana amepewa taaluma ya kuwinda, vipi hukumu yake akiweza kushika kiwindwa katika sheria ya Uislamu? Hivyo basi utayapata haya katika baada ya kwenda mapumziko mafupi.
biidhnillahi taala. Kumana saufa naud.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza unafungulia TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tulikuwa tumesimama katika aya ya 4 ya kuzungumzia hukumu za viwindo ambavyo vimewindwa kwa kupitia wanyama, sawasawa ni mbwa au ndege wale wakubwa ambao walikuwa wanatumika katika njia za kuweza kuwindia viwindwa mbalimbali. Na ilikuwa tukimzungumzia mbwa ambaye ni muallam, ambaye amepata mafunzo pamoja. Sasa hivi unaweza kumfunza mbwa katika lugha tofauti tofauti, lugha ya Kiingereza, Kiarabu, Kiswahili, akaweza kuitika. Mbwa huyu ana hukumu tofauti na mbwa wa mtaani ambao tunaita mambwa koko.
Ila sheria ya Kiislamu hairuhusu kuuza mbwa,
Naam.
lakini pia haimpendi mbwa. Ila kuna mbwa ambao wameruhusiwa, kalbul mashia wa kalbu said wa kalbu zara, yani mbwa anayewalinda wale wanyama na kuwaelekeza, ne mbwa wa kuwinda waliobadilika.
Jid,
Pia ukiwa na mbwa kwa ajili ya kufanya doria kwenye nyumba yako itakuwa nao amani, kitu cha juzu, isipokuwa awe ana sehemu mbali zaidi, asiwe karibu sana na wewe. Nacho hicho ni kitu cha msingi cha kukiangalia.
ahsant.
Na
Naam, kale katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliposema kwamba basi fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi, basi mle vile ambavyo sio mbwa peke yake ambaye unaweza kumtumia kwa ajili ya kuwinda. Hata kuna ndege wale wakubwa ambao wana eagle ambao wanaita albaz, kwa leo unaweza kumpa mafunzo
igo, kuna kipanga, kuna kijisa, sijui kuna fahadi, njuzi,
Albazi, albazi.
albazi.
kuna njuzi.
Kwa leo hawa ndege pia nao wana
Ngoja niwaambie njuzi yukoje.
naam,
Njuzi ni mkubwa kuliko paka.
hawa ni katika aina ya wale ambao wana
Wanaopewa mafunzo hao, yani anafanana na chui, yuko juu kidogo, yuko karibu kuwa na mbwa mkubwa, anaitwa njuzi.
mafunzo ya kuwindia.
Hawa wanyama wanapatikana sana, ilikuwa Zanzibar, wanawafuga hasa watu. Wewe ukiona kama fuga chui, kumbe ni mnyama wa kuwindia.
Naam.
Kwa hiyo Allah akasema mukallibin, yani wenye kuwafuga wale mbwa ambao wamewafundisha.
Naam.
Tuallimuna hunna mimma allamakumullah.
Naam. Nawafundisha
Kuonyesha yani umuhimu yani ilmu, yani hata kwenye wanyama sharti wawe mbwa mwenyewe amepewa mafunzo. Sasa sisi tuko nyuma sana. Umma wengine wasiokuwa Waislamu wamechukua mbwa wamewafundisha hata lugha hata nini,
kweli kweli, mbwa anafundishwa lugha yani,
Tuko nyuma, yani wenzetu wanafanya utafiti. Qur'ani yetu imetuelekeza, lakini watu Waislamu hawajui kitabu hiki kimebeba nini.
na hapa inaonyesha kwamba wanyama wanafundishika japo sio wote. Na
Nikigusa hilo, niliona picha ya mnyama mbwa jinsi anavyoongoza kondoo na kuwarejesha, bali jinsi anavyokwenda kununua bidhaa fulani na fedha anakwenda nayo na anarudi nyumbani.
Barua
Yani kuonyesha kwamba anaweza akafanya mnyama yule anayefundishika jambo lile ambalo pengine usidhani kwamba angelifanya.
Na ndio maana ikawa sharti la huyu mnyama lazima kwanza awe anafundishika, kwa maana kwamba ukimwamrisha anasikiliza, atekeleza ulichomwamrisha. Ukimkataza anaacha kile ambacho ulichomkataza. Ukimkemea kitu anaelewa. Na kuna jambo moja hapo kwenye aya, fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni vile ambavyo walivishika kwa ajili yenu. Baadhi ya wanazuoni wanasema hapo kwamba kama akila yule mnyama ulimfundisha, yani akienda ukimkuta kwamba akienda kukamata kitu alafu yule kiwindo chenyewe kile akawa anakila, ambia hicho ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu akala sababu itaingia huko sasa.
Wama akala sabu, mnyama mkali
Sasa ina maana kwamba huyu mbwa huyu ambaye amemfundisha, lakini sasa baada ya kuwa amekwenda kukamata kile kiwindo akaanza kukila yeye mwenyewe. Baadhi ya wanazuoni wanasema kupitia maneno haya hafai kuliwa, kwa sababu hakukushikia wewe, hakukukamatia wewe, sasa anakula yeye mwenyewe.
hafai.
Na hapa pia kuna kauli ambayo imetajwa, japo sio kauli sahihi, wanasema kwamba kalb ambaye ni mwindaji akiwa ameshika mnyama, wanasema sharti pia asiwe mweusi, kwa sababu Mtume anasema kalbul aswadu shaitan. Lakini kauli hiyo imesema hii si sahihi, kwa sababu ni umumul kilab, yani mbwa yoyote, sio mpaka rangi.
Ila mbwa ni katika mnyama ambaye ana maajabu mamoja. Ukiishi naye maadamu wewe ni bwana wake, hata usipompa chakula hakimbii. Aweza akaenda tafuta akaleta nyumbani. Allahumma, mbwa akiwa mume akimbia siku za harusi tu,
Basi akimaliza harusi anarudi nyumbani.
kwa vile ana joto atafuta mke atakukimbia, lakini akifanya shughuli yake kule akipata arudi tena ajalinda.
Allahu akbar.
Na hata ukiwa na kichaa pia hakukimbie.
Allahu akbar.
Na halafu kwa kweli mmegusa sehemu ya nyama, wanyama wote wanaitikia mwito na wanajua. Hata kuku anajua huyu ndo bwana wangu. Anasoma, mimi kwa uzoefu nakwambia, anasoma mpaka sauti ya gari yako,
Naam, sahihi.
sauti ya chombo cha moto, na ukiingia ajua kwamba umeingia. Bali waweza wengine wakawa kurukia, kaa na njaa, haja mkononi, hajakaa kwenye mkono. Yani hivi vitu, na hii ni kuonyesha kumbe tarbia, malezi, hata wanyama pia wanakubali malezi.
Anakubali.
Sasa seuze mwanao unamlea kama ukiingia unakuwa kama simba, watoto wote wakojoa. Kwa sababu gani?
Hapa pia shekhe, kuna nukta muhimu sana.
Ndio, ndio.
Hata Uislamu tukizungumzia kwamba umewapa umuhimu wanyama na vile vile kuwaonea huruma, sababu hata ukiwasoma hawa kila eneo unawakuta, hata katika jihad mkuta kuna farasi akipewa faris saham, na farasi mwenyewe naye pia anapewa saham, bali katika baadhi ya riwaya anapewa sahamani.
Unapewa.
Yani mtu
Bali kwenye kuwa na mnyama pia kuna himlu bair.
naona kazi
Kilimanjaro pia.
Unasikia chakula cha nani, cha huyu ngamia. Sasa sisi umu wetu tuna sijui ni uzembe au ni vipi, ukifanya kazi kwa tajiri basi ukishakuwa na gari ni vita. Kumbe ile gari yatakiwa wewe, twasema ndo wazungu bwana wana huruma, ukiwa na gari yako pia anafanya tathmini.
kweli.
Sisi tuna roho ngumu sana, amepataje gari? Kwani wewe umepataje mengine? Si umepata pia kutumia mgongo huu? Sasa mbona mwingine hutaki apate?
Naam.
Wasema kanibia na wala huna maandishi ya kuibiwa.
Kwa hiyo tule kile ambacho kimetajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wale wanyama ambao wamewakamata, wattaqullaha inna Allaha samiun inna Allaha sariul hisab. Hakika Mwenyezi Mungu.
Na kwenye aya hizi kwa kweli ameleta ucha Mungu, kwa sababu waweza ukienda ukaukuta mnyama amezongwazongwa na kamba, ukaja danganya watu kwamba umemkuta na uhai ushachinja.
Naam. Oh.
Mashallah. Kweli.
Yaweza kuwa umempiga mshare.
Wattaqullah.
Sasa yeye kwa vile una shida ya pesa, natokea uanze kuwinda, huna kitu, una njaa, Sasa ukaacha kumcha Allah, jamani, huyu bwana kafa mwenyewe, huyu yuko ndani ya maji, kwa sababu uko wote walmunkhaniqa, au umemkuta amegongana na mnyama mwingine. Sasa kwenye aya hii asema pamoja na windwa hiki basi wattaqullah,
Wattaqu afu inna Allah sari'u alhisab.
na kwamba anakuona wewe yule Allah au uliwafanya, kama yule umewaletea watu kibudu au umekuja chinja kuku, kumbe kuku alishakufa. Sasa waona umepata hasara kwenye banda la kuku. Sasa wataka hela, ambia bwana, mimi kuku badala ya shilingi sijui 10,000 10,000 nitakuuzia 5,000 5,000. Kwa hiyo angalia, take care hapo, be alert, ujue hawa kuku hawa wana shida.
Naam.
Kwa hiyo fattaqullah inna Allaha sari'ul hisab.
Fattaqullah inna Allah sari'u alhisab.
Na hiyo ina maana itakullah, jichunge, kwa sababu hii leo unazungumzia habari ya mnyama, tunazungumzia habari ya mnyama. Mtu anaweza akaja akakuuzia mnyama, kumbe alikwisha kufa, akakulisha kibudu, unaona, au nyama mfu.
Hadhar.
Lakini sasa hata wanyama wa baharini, samaki, Sheikh, taqullah, unaweza kumuuzia mtu samaki ambaye alistahiki awe ng'onda
Ukawa mpaka paka maji kwamba mzima huyo.
mzima, ukija huku haliki.
Huyu ana shida wewe kweli. Wallahi wakati mwingine katika aya za Qur'an upata maajabu sana yani.
Sasa hiyo inakuja kwenye biashara, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi
Burika.
Fi baihim.
bai'ihima, wakisema ukweli kwenye ile uzo, alafu akabainisha shida iliyoko kwamba bwana nakuuzia, lakini hawa wamechina au wameoza, hawa wamekuwa nchina China, hawa sio wa Amerika tena. Unatiliwa baraka, tukosa baraka kwa hayo. Kwa hiyo fattaqullah inna Allaha sari'ul hisab,
Mashallah, mashallah, mashallah.
Allah sallallahu
Ala kulli hali na tumebakiwa dakika chache na kuna aya ya 5 hapa ambayo inazungumzia nikah alkitabiyat na
muogopeni Allah.
Masha
masala mazito haya. Nafikiri ili tuwe na ukamilifu mzuri sana tuna haja ya kuweza kumweka vizuri ndugu yetu mtazamaji. Kwa maana hiyo kinachoniogopea ni kuianza hii alafu tukabeba anwani nzito alafu tukaweza kuikatisha.
Ndio maana yasalunaka madha uhilla lahum, miongoni mwao ni hawa windaji, halafu wataamu alladhina utul kitaba hillul lakum, wataamu alladhina utul kitaba hillul lakum ma uhilla lakum.
Madha uhilla lahum wa ta'amu alladhina utul kitab wa ta'amu alladhina utul kitab. Naam, kwamba kuna baadhi ya ahkamu zimekuja katika sura, yani ni peke yake, sura nyingine zote hamna.
amna.
Yote ma yutla alaikum
Assalamu alaykum.
yana mnasaba mkubwa.
Kwa hiyo biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, kwa kuwa wakati umetupa mkono, tumuage, tukutane kwenye kipindi kingine inshallah.
Assalamu alaikum.
Akhi almushahid wa ukhti almushahida, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini kipindi kinachofuata kinazungumzia jambo ambalo wanaochuoni takriban wamekuwa na akwali nyingi sana, na hasa katika vile ambavyo ni vichinjwa au chakula, lakini hapa tutazungumzia nyama ambao wamechinjwa na watu ambao si Waislamu, vile vile kuwaoa watoto wao, Muislamu kwenda kuoa mwanamke ambaye si Muislamu, Nasara au Myahudi, hawa watu wana hukumu gani? Vipi Qur'ani inasema? Haya yote biidhnillahi taala tutakuja kuyaona katika kipindi kitakachofuata kwenye aya ya 5 biidhnillahi taala.
Za leo hizi za siku za Mercury. Mercury ndio sayari inaitwa Utarid, iko karibu sana na jua. Utarid, Qamar, Zuhala, Mushtari.
Utarid.
Yani hizi ni kawakibu saba ambao watu wa Iraki, Babylon, walikuwa wakiziabudu, na Allah akakataa jambo hili, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, na wameziwekea alama za ramli. Kuna ramli ambayo inatumika na abajad, abjad, hawaz, huti, kalman. Kuna namba, zile namba za ramli.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات،